Exclusive.
Asante sana. Salamu alaikum. Nasema na wale waliokuwa sio salamu alaikum, tuseme Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye mwenye kutupa uhai sisi na nguvu ya kufanya kila kitu. Hatuna jeuri mbele yake. Tunafanya mengi yakiwa yana usimamizi kwake. Pili, ninashukuru serikali na uongozi wote wa serikali na viongozi wengine ambao wanahusika na mambo ya sanaa. Tatu, niwashukuru watu wote waliosupport show ya tarehe 7 Dar Live, ambayo ni show ilikuwa inahitaji sana kusukumwa, lakini kwa umoja ulioonekana sikutegemea kilichotokea. Nimefurahishwa sana na napenda kuwashukuru sana walio support, waandishi wa habari wote wa aina zote, kiasi kwamba leo nakuja kusema kwenu asanteni sana. Mwisho kwa kuwashukuru, na washukuru wananchi, wanajamii, wapenzi wa mziki, wapenzi wa mziki wa modern taarab na wapenzi wa taarabu nzima, wote nawashukuru sana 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 sana, kwa sababu nimepata nguvu ambayo sikuitarajia. Nilijua itaanza taratibu, kumbe imeanza kwa kasi. Hatufiki katika zile engo ambazo zinatakiwa zifike. Yote haya yanataka watu ambao wasomi, walojua hii kazi, wana uweledi wa kuendesha haya mambo. Sasa ndio maana nimeamua kutafuta management tangu jana mmesikia, tukasema tunatakiwa tu na graphic tuwe naye, manake naye huyo mtu, lakini bado tunatakiwa na watu wa ziada ili Mzee Yusuf Media itimie, alafu ianze kazi zake. Lakini licha ya kuwa tuna mipango hiyo, lakini pia tunachotaka tusikae, anasema tusilale. Sisi tumezoea taarabu kuwafuata watu, kwa hiyo ndio maana nimekuwa nataka kumbi ambazo angalau zinaingiza watu 1000 kwenda mbele, kwa sababu kupiga kama tulivyozoea zamani, sisi tulikuwa tunapiga tu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, sisi wiki nzima hivi, lakini tunapigia watu hata 300, sisi tusharizika. Sasa kwa muda huu hilo jambo mimi nimelikataa. Nasema tufanye kitu chetu kisiwe kidogo, na tunatoa kauli yetu mbiu inasema hatuna dogo. Hatutaki kuwa jambo lolote tulifanye kwa udogo, tufanye liwe kubwa. Kwa nini liwe kubwa? Kama tunakwenda Kinyerezi, tutafute sehemu ya Kinyerezi tuwapate wa Gongo la Mboto, wa wapi. Unajua kuna maeneo lazima kuwafikia watu. Tunataka kuwafikia watu, lakini tunatazama tunawafikia kwa staili ipi. Watu wanasema njoo bwana, pigeni Magomeni, sijui piga. Tunatizama sehemu ya kupiga ituletee matunda. Bila ya vitu hivi kufanyika kwa uzuri, manake tukipeleka sehemu show ikiwa kubwa, ikirushwa inaleta hela mara mbili yake. Lakini ukifanya tuseme kwa ukumbi hiki, ukiniambia nije kupiga, mimi huu nitapiga harusi tu, labda bi harusi kakaa pale, vyombo vyetu viko pembeni, bi harusi wanatulia wanacheza wenyewe. Lakini huwezi kuwapigia washabiki alafu ikawa wao wenyewe hawajatosheka na kile kitu. Kubwa ni mabadiliko ya mziki wetu katika digital platform, lazima tupambane nazo. Na nashukuru Mzee Yusuf Media ni muda mchache, ndio kwanza ina mwezi mmoja, lakini kabla haijafika mwezi mmoja tumejaribu, tumeweza kufikisha subscriber 10,000. Si wakubwa si wadogo, maana nasema si haba. Na ukitazama bendi nyingine za taarabu zina miaka mitatu subscriber wa 2000, elfu. Hivi vitu vyote nimevitizama na nimeviangalia, vinatakiwa kupata watu wenye uweledi na hivi vitu. Huu ndo mwanzo ambao Nimeuleta kwenu kwa tamko langu kwamba nimerudi mjini, lakini sasa narudi kama mji unavyotaka. Maana nilisema mjini huku naweza nikaja vibaya nikarudi vibaya, lakini naweza nikaja vibaya nikakuta watu wakaniweka nikaishi vizuri. Sasa sitaki kurudi mjini kwanza, nitaishi mjini kuendelea na kazi yangu ya modern taarab. Zaidi programu yangu ya kusafisha mji na tua ndogo ndogo za hapa za Dar es Salaam. Kesho tunapiga Monie Junction, tunapiga Neferland Jumamosi. Wiki ijayo tutakuwepo Butiama Jumapili tarehe 29, 28 tutakuwepo, 29 tuko nani Kinyerezi tarehe 28 Soweto, kumbe unaitwa Soweto. 28 tutakuwa Equator Grill, ukumbi wetu wa zamani sana, ulipata mtihani kidogo pale, waliingia wazee wa bastola pale mwaka mmoja. Tutapiga pale. Hizi ni kusafisha mji, kuweka sawa mambo. Alafu pia tutapiga Butiama Jumapili yake ya tarehe 30. Tarehe 4 tukijaliwa tunasafiri kidogo, tunakwenda na tour ya Narudi Mjini, tunawaambia Narudi Mjini Morogoro.
Terminal.
Terminal
Terminal Pub.
Plaza.
Terminal Pub.
Terminal Pub. Alafu tunakuja Dodoma katika ukumbi wa Royal Village. Hii ni tour ambayo itaanza kukaa sawa na kuweka sawa mambo mengine haya, kwa sababu tunahitaji kuwa na watu ambao watatusupport, na pia tunahitaji watu ambao tutafanya nao kazi, na sisi wenyewe tunataka kufanya kazi. Bendi bado sijaijua jina lake, na imani kubwa hiyo mnayoitarajia itakuwa, kwa sababu makaratasi yakishakukaa vizuri nitawatajia jina la bendi ambayo nimekubali itumike na mimi, kwa sababu bado mfumo wangu unahitaji kuwa na group. Sema litakuwa kuna mkatokato, maana kuna show nyingine watakwenda nusu, show nyingine wanaweza kwenda 8 tu, nyingine wanaweza kwenda 10, lakini watu wetu hawatapungua 12 tu, wanatosha kwa sasa hivi. Nadhani tutakwenda Mbeya tarehe 24, 25 tutakuwa Sumbawanga na 26 tutakuwa Tunduma. Hizo ni programu zetu kwanza za kawaida. Tunataka kufanya show Mtwara, wapi wapi wapi, lakini tunatizama wapi tutapata nini na wapi tutapata nini, ili tunakwenda kule kwa lengo la tunaboresha mambo mengine, na sisi tuingie katika competition ya digital platform, na sisi tufike pahali siku moja siku mbili tuwe na viewers milioni 1 mpaka 10 ikiwezekana zaidi. Nadhani ni hayo, sina mengi sana ndugu zangu. Nadhani hapo hakuna alonizidi, eh? Au yupo? Aya, kuna mtu ana miaka karibu 40 hapo? Amna, wadogo zangu, au sio? Wadogo zangu nashukuru sana, kubwa ni hilo, na mimi nadhani nimemaliza kwa maneno, maana mimi naandika maneno, kwa hiyo nikisema sana yataisha maneno yangu. Asanteni.
Maswali.
Ni si la ujanja hivyo kwamba nilivyosema, yani ujanja ujanja, ni kwamba ni deni ambalo lina mambo makubwa kidogo kuyataja kwenye hadhara kama hii. Ni kubwa, ni deni la ajabu sana, na kuna position nimeliweka. Sasa sitaki kuisema sasa hivi nimeiweka wapi, lakini ni deni ambalo la kihuni, hawezi kunipinga yoyote katika hili la kihuni, si deni sawa sawa. Tuchukueni hilo, au mnaonaje? Litoshe. Nasema tena, manake naogopa haya mambo ya sheria sheria haya, si unajua mtu akachukua pati ndogo tu akakufunga, eh? Yeah, tutosheke na hilo deni la kihuni. Nisije nikasema kitu hapa alafu kwenye sheria kule wakanipata. Ndivyo nilivyosisitizwa. Shehe, wanasheria anambia usije ukabanika ukaongea kitu kidogo tukikakufanya mwisho wa siku deni la kihuni. Hivi kama deni la kihuni utakuwa umelikopa wewe? Haya.
Dada.
Labda ni deni la kiasi gani?
Hiyo acheni huku, liwacheni, lakini ni deni kubwa jamani, sio mchezo. Simsikiri 340 sio hela ndogo. Lile deni ni 202. Lile deni hilo. Sasa niambie tangu 2016. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Dada hapo swali.
Kweli ni hata mazungumzo yapo katika hiyo jahazi, lakini kuna vitu nimevikuta, kwa hiyo nimemwambia kwanza vitolewe ili niweze kuingia kwenye hiyo jahazi, kwa sababu mimi nilijitoa kwa barua rasmi. Mimi nilijitoa na nilisimama mziki, niliacha kabisa. Maana mimi niliacha kweli kweli. Unasikia eh? Lakini ndio hivyo, siku na kuacha na talaka rejea. Tatizo nimeacha talaka moja kumbe. Sasa rudi kwa mke wangu. Naam.
Swali.
Ngoja nikusaidieni, kuna tamu katika hivi vitu. Mimi sitaki kuonesha watu mimi nina nini, sitaki showing off. Kujifanya mimi ni nani. Mimi ningeleta bouncer 100 hapa. Sawa? Nataka kuzungumza kitu kilichokuwepo. Sawa? Normal. Sitaki kuleta ujanja ujanja. Huwezi kumwambia mtu afanye kitu fulani kwa kiasi fulani ambacho wewe mwenyewe huwezi kupata hiyo pesa. Sawa, kuna mambo fulani mazuri mazuri unaweza kufanya kwa ukubwa huu ukapata, lakini si kumpa mtu akafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna mambo fulani tutakaa chini tunaelewana, bwana hiyo haifiki, inafika, tumefika, hii mmetulipa, sio mbaya. Mimi Mange sijawahi kuwasiliana naye. Sijawahi kabisa. Mimi Mange tunakutana kwenye zile zile chat zile zile pale Instagram. Alafu mimi nimetumiwa na mtu, unajua Mange Mange kwa kupost, unaelewa? Mimi nikiweka picha huko nafunga simu, nafunga data. Kwa sababu sitaki comment kusoma. Ndio nilichoje, kwa sababu nilifunga comment wakaniambia hapana, weka comment, watu wa comment. Kwa hiyo mimi nikishakuweka ta ta ta. Yaani inaitwa nini, unakaanga mbuyu unawachia wasomeno watafune. Si hawana meno, mbuyu ngumu sana zile, kama huna meno ndio ninachokifanya mimi. Kwa hiyo Mange sijakutana naye, hatujawahi kuzungumza hata siku moja bado.
Niongezee hapo hapo, umerudi kwenye game la muziki wa taarabu. Ni msanii gani ambaye unamhofia sana kwenye muziki wa taarabu?
Kwenye nini? Masara hayo. Hilo swali lako hilo gumu sana kujibu. Hivi kweli kuna mwanamuziki namhofia? Mimi nataka wanamuziki wa taarabu wawe juu na wao. Ndio ninachotaka. Tulia, mwezi wa 12 jambo kubwa linakuja la taarabu. Kubwa. Mtalipata. Kwa mimi nataka watu wote wawe juu. Mimi sitaki kuwa bwana alafu wao hapana. Nataka siwe totote tu tunakula kuku.
Nafikiri maswali.
Kuna maswali mengi.
DX Cross.